Ni furahi dei tulivu, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tutazame magazeti ya michezo leo hii yameandika kitu gani. Mimi ni Teddy Tino, niko na Kasim Morris na leo hii tuna magazeti mawili, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani pamoja na gazeti la Champion Ijumaa michezo na burudani. Morris, uko vizuri?
Niko vizuri, asubuhi nakwenda shwari kabisa
Asubuhi nakwendaje? Na tumeianza weekend kwa amani na furaha kwelikweli.
kabisa, kwa sababu taifa liko mikono salama la wapiganaji wetu.
Basi ni jambo jema zaidi, nadhani tuanze kutazama na kama yeah, na tungeanza na Champion ingekuwa jambo jema zaidi.
Yaliyojiri kwenye magazeti ya leo. Basi sawa, Champion ya leo siku ya Ijumaa ikiwa ni Septemba 8, 2023. Habari kubwa inasema kwamba mapema tu Maxi Pacome waiteka Rwanda.
Hii safari ya Rwanda bwana Morris sio kwa wachezaji tu ama kikosi cha Yanga, hata nje mpaka sasa hivi kuna mabasi 16 ambayo yanaelekea Rwanda.
Na
Yaani naweza kuwa nazungumza hapa leo hii asubuhi hii yameisha ongezeka, yani mpaka mara ya mwisho ambako Ally Kamwe amezungumza jana yalikuwa ni mabasi 16 na huenda yakawa tayari yameongezeka. Hii safari kuna balaa.
Lakini kwenye hiyo hiyo taarifa ni kwamba kiungo Mnyarwanda avujisha siri za El Merreikh.
Nani huyo?
Kiungo Mnyarwanda avujisha siri za El Merreikh.
Nani huyo?
Kuna kiungo gani ambaye alicheza Yanga pale?
El Merreikh wana siri gani? Si tumewaona wale.
Kiungo Mnyarwanda.
Hawajacheza mechi yote ya ushindani.
Kwanza swali liko hivi, kiungo Mnyarwanda avujisha siri za El Merreikh.
Nani huyo?
El Merreikh ni wa Sudani.
Ehe.
Kiungo huyu ni Mnyarwanda.
Shushushu. Huyo ni shushushu.
Maxi awapania atamba kufanao. Kazi kazi.
Hii mechi. El Merreikh.
Lakini kuna habari nyingine hapa inayohusu timu ya Simba Sports Club ambayo inasema kwamba Wazambia kazi wanayo.
Wazambia kazi wanayo.
Robertinho ashusha nondo nzito kwa Luis Onana, Kapombe, Shabalala nao wahusika.
Neno langu ni lile lile tu, niwaone uwanjani. Sina neno jingine mimi.
Bwana, kama tunavyoelewa kwamba michuano ya CAF Champions League ndio inaenda kutimua vumbi sasa siku zijazo. Sasa El Merreikh dhidi ya Yanga, mchezo huu utapigwa Septemba 16 majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini kuna habari nyingine hapa, jana Taifa bwana limeingia kwenye historia tena kwa mara ya tatu.
Nina huzuni.
Ngoja kwanza, Taifa limeingia kwenye historia tena kwa mara ya tatu.
Nina huzuni. Nina huzuni.
1980, 2019, 2023.
Nina huzuni. Iko pale pale. Nina huzuni kubwa sana.
Ngoja kwanza. Ni historia ya Stars yafuzu kibabe AFCON. Wewe una huzuni gani?
Mbona kwa nini haya magazeti mawili hayajaitendea haki Taifa Stars? Kufuzu ni story kubwa, kufuzu ni jambo kubwa, lakini huku ni huku wameandika champion. Ila tukija kutazama pia kwenye Mwanaspoti hapa nitakuja kulisoma na mimi hapa hivi hamna.
Kwa hiyo kila ukipekua huoni.
Sioni, lakini ni jambo kubwa ukipita mitandaoni ni Taifa Stars tu.
Shida ni nini? Shida ni nini?
So shida ni nini? Nadhani sijui, ila hawajaitendea haki Stars.
Labda muda. Labda muda.
Okay, championi wametoa hiyo habari lakini ni malizia tu.
Labda muda.
Hawajaitendea haki.
Labda muda.
Matukio ya Simba na Yanga yakiwa yanamalizika saa 7 unayakuta asubuhi mapema yamebandikwa.
Hizi taarifa sisi zinatoka hapa mapema tu.
Au sasa hivi tuseme kwamba Stars ndio imechuja kiasi hicho haiuzi.
Ngoja kwanza nitakunong'oneza baadaye. Huyu nitamnong'oneza baadaye.
Tuendelee. Tuendelee.
Kwenye gazeti la Champion Ijumaa ya leo, mimi kurasa za mbele nimeshamaliza.
Kurasa ya mbele umemaliza. Sawa, nikikamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa ya mbele inasomeka namna hii na iko namna hivyo. Habari kubwa hapa ni Skudu apewa El Merreikh, Gamondi aandaa surprise Kigali kutesti moja kabla ya kusepa.
Skudu
Akabidhiwa ama apewa El Merreikh.
awafanyaje?
Makudubela.
Si bora wangempa pale nani bwana nani huyu bwana Maxi. Bwana Maxi wampe El Merreikh. Bwana Skudu bwana, sisi hatujamuona bwana akifanya. Unajua Skudu amecheza dakika 7 tu toka hatua Yanga.
Wewe una utani wa ngumi wewe.
Skudu bwana kacheza dakika 7.
Ingawa ndio ukweli unaumiza na watu hawataki kuupokea.
Skudu kacheza dakika, kwanza sio dakika 7, dakika 6 zile na sekunde. Anapewaje ile timu kubwa? Au kitu gani alichopewa hapo?
Kacheza fainali huyu msimu uliopita ya shirikisho na Yanga.
Fainali ipi? Where? Wapi? Sisi tunazungumzia current performance. Unampaje dakika 7
Kwani hujaiona sasa alikuwa sasa una mashaka na Skudu? Mbona mapema kiasi hicho?
bado nina mashaka naye.
Kwa nini?
Unampaje mechi kubwa namna hiyo alafu
Na yeye ni mchezaji mkubwa, huyu ndo namba 6 aliyokuwa anatabiriwa makubwa na bado.
mchezaji mkubwa anachezaje dakika 6, dakika 7?
Si alikuwa majeruhi?
Majeruhi ya nini?
Huku anataka acheze akiwa majeruhi?
Bwana ameingia uwanjani akiwa yuko fiti, dakika 7 watu wamemkaribisha mjini hapa fresh. Siku 2 3 zijazo huyo karudi nyumbani kwenda kuomba mizimu ya bibi na mababu.
Hayo ni ya kwako. Hayo ni ya kwako. Hayo ni ya kwako. Mimi hayo hayanihusu tena.
Nitochukua hiyo sasa.
Habari nyingine hapa ni Robertinho aanza na kiungo Dynamos, Luis Cramo wamtisha kocha. Hizi habari za Luis Cramo hizi mimi nasubiri tu uwanjani. Hizi ni ngonjera.
Kuna vitu, kuna ngonjera tena.
Ngonjera zimekuwa nyingi sana. Hizi unajua kila siku hii wiki nzima unajua tokea tumeanza kusoma magazeti kama hujakinoti kitu.
Kuna kitu kinapikwa huko.
Habari yani hakuna gazeti ambayo imetoka bila kusikia jina la Cramo Luis.
Sasa nikuibie siri, kuna bomu linasukwa huko.
Tarehe 16, kwani tarehe 16 ni mbali?
Hatari. Tarehe 16 kesho kutwa tu.
Tusubiri tuwaone. Tusubiri tuwaone. Boko kuvuna shilingi milioni 200. Awali mchezaji huyo alikuwa ameomba mahakama UK, lakini pia Anthony bado ngoma ngumu. Na kwenye picha hapo anamuonesha yeye na huyo ex wake ambaye alikuwa ni mpenzi wake, na huyo dada ni DJ mkubwa sana kule nchini Brazil. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri huko. Beki Dodoma apita njia za Maxi, Stand United yarudi kibabe. Kurasa ya mbele, Azam FC yasaka kipa mpya bara. Azam tushawachoka bwana. Kipa kipa. Kila siku kipa kipa.
Ushachoka vipi? Kwani wewe
Kipa mwingine tena. Wale waliopo.
kuna makipa kwani pale?
Morris.
Jamani, Azam kuna makipa?
Morris.
Mimi Azam sioni makipa.
Kwa hiyo waga wanacheza uwanjani wakiwa 10 na kule golini kunakuwa hakuna kipa.
Na ndio maana hata kwenye michuano hawapo sasa hivi. Unakuwaje hiyo hiyo ya kimataifa hiyo unatolewaje kizembe vile?
Michuano gani? Hii imeniuma sana. Azam hawana kipa.
Hawana kipa.
Hii imeniuma na nitalia siku nzima leo.
Bana, hawana kipa. Azam, ngoja kwanza niwaambie. Azam hawana kipa, sawa? Azam hawana wachezaji.
Wakina Faisal.
Faisal ni nani?
Faisal Salum. Bwana wewe Morris.
Bwana, Azam hawana kipa, Azam hawana wachezaji. Sawa. Mimi najiuliza kila siku, hivi Azam kitu gani wanachokikosa? Kila kitu wanacho.
Unageuza maneno. Unatuambia hawana kipa, hawana wachezaji, alafu tena unatuambia kila kitu wanacho.
Kila kitu wanacho ndio.
Na umetoka kutuambia hawana.
Facility zote wanazo.
Tuachane na mambo ya Azam. Tugeuze kurasa za nyuma. Huku nyuma umeandikaje championi? Maana yake huko tunakoelekea tutamaliza mjadala wa Azam.
Bana Azam hawana kipa, watafute kipa.
Bwana tuambie championi ameandika nini?
Championi bwana, kurasa za nyuma. Terry anakwenda zake Saudi Arabia. John Terry unamjua?
John Terry.
John Terry anatimkia zake wapi?
Saudi Arabia.
Kaa ukijua kwamba
Lakini Saudi Arabia nimeona taarifa wameshatangaza kwamba dirisha la usajili limefungwa.
dirisha la usajili limefungwa, basi tusubiri dirisha la usajili la Januari.
Ndio.
Lakini huwezi jua dirisha la usajili limefungwa, kuna mambo hapa katikati yalishasawazishwa, bado tu kutambulishwa kwa watu tu.
Anakwenda kama nani sasa?
Atajua mwenyewe.
Kama mchezaji, kama kocha?
John Terry mpaka saizi anatakiwa acheze mpira.
Ameshastaafu kitambo sana.
Ndio nakuuliza, anatakiwa acheze.
Kuna wale ambao waga wanastaafu afu wanakuja kubadili maamuzi yao ya kustaafu.
Anarudi tena uwanjani kukipiga.
Wako wengi sana. Lakini huyu anaenda kama kocha.
Hawezi kurudi, ashakuwa mzee.
Huyu anakwenda kama kocha.
Bwana Griezmann kuondoka Atletico Madrid. Anaenda wapi? Na tunajua sehemu ambayo inampunga sasa hivi ni Saudi Arabia tu. Hamna sehemu yoyote ambayo inampunga. Anaenda wapi Griezmann? Unavyo guess wewe.
Akastaafu.
Anaenda wapi? Manchester United kumchukulia hatua Antony. Sakata lile lile na ex wake.
Tusubiri tuone ambacho kitajiri. Mimi nikamata gazeti langu la Mwanaspoti hapa. Kurasa ya nyuma imeandikwa kwamba tunapata kahawa kidogo mtazamaji. Kwa hiyo haya ndio mambo ya kishamba. Sasa habari kubwa imeandikwa simanzi kuwa Manchester United kinara matumizi mabaya. Yaani hapa ni mpunga ambao umemwagika kwa wachezaji ambao wamenunuliwa alafu Pigwa. Jana gazeti la Mwanaspoti uliandika ile list ya wachezaji ambao timu zimepigwa, ule usajili ambao timu zimepigwa. Sasa leo ni Man U sasa.
Manchester United nimeona pale ndo wanaongoza katika matumizi ya pesa kutoka 2013 mpaka Wako namba moja pale.
mpaka leo na hakuna chochote. Na hakuna chochote walichokipata.
Kuna mapaundi ya mabilioni ya pesa.
Na unatakiwa ukumbuke kwamba hakuna chochote ambacho wamekipata. Na kuna hatihati msimu huu.
Wamepata, kuna kitu wamepata wewe.
Sio mpata kombe tu lile.
Achana kombe.
Europa.
Si nani wameingia kwenye nani Champions League.
Champions League sio story, kila mwaka wanaingia. Msimu uliopita ndio hawakuwepo Champions League.
Wameingia kwenye Champions League. Si ndio walichokipata?
Kila mwaka wanakuwepo Champions League. Msimu uliopita hawakuwepo Champions League.
Kwa hiyo hizo pesa zote walizozitumia zote shida ni kuingia Champions League tu.
Shida ni kubeba makombe.
Yepi? Mbele ya nani? Ili
Ndio hawajapata kitu.
Unamsajili Maguire aje kukupa kombe.
Huyu Maguire, oh, umejisahau. Alivyokuwa akicheza na Evans zile partnership pale umesahau.
Mwisho wa siku walibeba kitu gani?
Ndio wamekutana wote na juzi ndio wamefungisha mechi ya mwisho na Arsenal. Mtihani jamani, taarifa ya bwana Bili aanze kulia hapa nikumbushe machungu ya weekend bwana. Maana Man U pale hamna timu pale.
Man U hamna timu tena?
Hamna timu. Wewe umesema Azam na wala wachezaji? Hamna timu pale. Sisi tuondoke bwana Morris. Weekend imeanza. Tuna enjoy. Taifa Stars imefuzu AFCON. Mambo ni mazuri kabisa. Shukrani sana mtazamaji ambao ulikuwa nasi tokea mwanzo mpaka mwisho. Jina langu Teddy, nilikuwa na Kasim Morris. Tunakupenda sana. Endelea kufuatilia Kishamba TV.